Wagalatia 6:7 hadi 10.
Ndio.
Msidanganyike,
Msidanganywe.
Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Kanisa, Mungu hadhihaki. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho ndicho atakachokivuna.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, na katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, na katika Roho atavuna uzima wa milele.
Ehe. Eh. Uharibifu. Eh.
Mpaka ngapi?
10.
Mpaka 10. Kenda. Tena tusichoke katika kutenda mema.
Usichoke. Watawa leo mnachoka, hamtoake hata sadaka ndani ya kanisa.
Haleluya.
Mwendo mnajikamata nafasi ya Mungu, mwendo mnakuwa watakatifu. Bapastere wanatoa sadaka, mtawa sitatoa sadaka, muombaji sitatoa dime. Nani alikuroga?
Maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Hey. Hey. Kwa wakati tusipofanya nini? Tusipo. Amina.
10.
Mm.
Kwa hiyo kadiri tutakavyo fanasi, kadiri tutakavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya walioamini.
Hey. Ndio. Mm. Ndio. Usichoke kutenda mema. Hey. Haleluya.
Amen.
Zaidi jamaa, sisi ndio jamaa, kama vile baba mchungaji anaongea, anasema tuwe kitu hiki,
Kimoja.
tusitengane. Leo matengano ndio inaharibisha huduma ya Mungu, na ndio maana hasira ya Mungu inawaka.
Naleta
Hapa tutaingia Tito 2:9-15.
Tito, kitabu cha Tito, na tena Tito tulimpata leo. Tito sura ya 2 mstari wa ngapi?
Wakenda.
Wa 9 mpaka 15. Anasema hivi, watumwa. Watumwa na watii wa bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye
Enyi watumwa, sasa ubishi.
haleluya, wasiwe wenye kujibu,
Ehe.